Vipi sasa kuhusu mishi?
Na isitoshe mishe fresh isipokuwa mke wangu sasa hivi ana mimba unajua?
Ah.
Muda mfupi namna hii eti ana mimba?
Yeah.
Au alikuja naye?
Amna. Mwanangu bahati yangu hii.
Angalia usije ukawa unadanganywa mwanangu, anakuambia nini mimba yako hii.
Ah. Nakwambiaje mpaka sasa namshukuru Mungu mwanangu. Goli moja fresh.
Ah, umejipanga babu.
Au si?
Kwa vipi sasa majobu make naona kimya sana.
Majabu mengi sana isipokuwa tunapotezana sana au nini?
Ah, si ndio wewe sasa unasababisha chanzo cha kupotea?
Sasa nisikilize. Hapa naenda nyumbani.
Nashukuru Mungu. Niko sawa. Vipi? Yupo? Hayupo, ameenda kazini. Vipi mazingira ushayazoea? Nimeshayazoea ndio. Iko sawa. Maana siku nyingi nimekuja huku. Nimemaliza muda si kama miezi mitatu hivi. Mitatu nadhani. Sasa hivi mimi na mimba. Mimba tena? Na miezi 2. Hongera sana rafiki yangu. Asante rafiki yangu. Ila mimi naota vibaya.
Mkuu, hongera mkuu.
Asante.
Mkuu, kazi yako umeifanya vyema mkuu.
Mimi hakuna kitu ambacho kinaweza kikanishinda hata siku moja.
Mkuu, sasa tunafanyaje mkuu?
Imebaki kafara yako. Kwa hiyo nakupa siku hizo, nataka kafara yako.
Mkuu, niongezee muda basi mkuu.
Sina muda wa kupoteza wala kuchezea.
Mkuu, sio rahisi unajua.
Huo muda unakutosha. Kama sio rahisi, mbona mimi nimefanya kwa siku 2 tu? Wewe unaweza ukashindwa?
Mkuu, basi sawa. Mimi nitafanyia kazi mkuu.
Mwenzako yuko wapi?
Mkuu, si unajua yule mtu mzima ameenda ku
Kuna ndoto ambazo naziota mbaya. Ndoto tena? Na hiyo ndoto kama vile sielewi, yani naona mtu anakuja simfahamu, simjui, kama vile nikuja kukariri sura anapotea. Mbona ndoto mbaya hii? Na ulivyo kwenye hali yako hivi. Mimi nakaa kwenye maombi kila siku. Nakaa naomba Mungu anisaidie na Mungu ataniwekea mkono wake.
watoto huko.
Mpe taarifa. Akija jioni, adhabu kama kawaida.
Sawa mkuu.
No. Haya, asante, tutaonana. Haya. Haya, wasalimie nyumbani. Haya, mimi ngoja niondoke. Asante.
Mwanangu, kuna kitu usichokijua wewe. Mpaka sasa nachanganyikiwa hadi kichwa changu kinavurugika.
Kivipi?
Maana mpaka sasa mke wangu anayo mimba ya tatu, mbili zinatoka, hii moja ndio iliyomo. Na yenyewe sijui kama itakuwa itazaliwa au ndio hivyo tu.
Asante, nakuona umekaa. Nipo ila tangu siku ile ulipotoka. Si unajua uliniacha na mimba. Ndiyo najua. Mimba mbili zimeshatoka, hii ya tatu. Mimba mbili tena? Mimba mbili yani. Kisa nini? Na mimi sijui, naona zinatoka zinatoka. Sasa hapo rafiki yangu kutakuwa kuna kitu. Na hicho kitu sio kidogo tu. Sasa mimi rafiki yangu nataka nikushauri. Vipi unaonaje twende kwa mganga? Tunaweza tukaenda, ila kwanza tutafute hela. Unajua mimi sasa hela sio shida, bali mimi nataka uwe na usalama wa mimba zako. Kwa nini zinatoka? Bora tuende kwa mganga tuangalie jinsi ya mimba zako zinavyotoka, maana sielewi hapo. Sawa, naona hii ni ya tatu. Sababu mimi sijakuelewa. Bora tu tuende kwa mganga. Wewe ajipange, sijui tuje twende kesho. Kesho twende, nitakuja hapa, tutaenda. Sawa.
I say, hivi au mke wako atakuwa anaumwa nini?
Sasa mwanangu, itakuwa ni uongo. Mimi hata sijui sababu gani. Nashangaa sana hisi.
I say kuhusu hilo ndugu yangu. I say pole sana.
Sasa sijui ifanyeje.
Pole sana.
Sasa cha kufanya unajua nini?
Sawa.
Ngoja kwanza niende, nitachanganua kichwa, nitajua nini cha kufanya kuhusiana na hizi mawe zinazotoka Au kuhusiana nini nipate mtoto mimi. Nafanya nini?
Basi kalipambania hilo jambo. Sawa?
Ya.
Basi ngoja nifike kwa rafiki yangu hapo.
Poa.
Haya fresh.
Kaka.
We.
Be,
Nini mbona hivi?
mimba imetoka.
Eh? Sasa jamani, sisi lini tutapata mtoto?
Mimi hapo sijui sasa, sijui tufanyeje.
Kuna kitu tulimkosea Mungu nini? Ya tatu zinatoka. Sasa lini sisi tutazaa? I say.
Tatizo gani hapo?
Kwa hiyo
Matatizo kubwa tena. Yaani kuwa yeye tulikuwa unamwona amebeba mimba. Sasa mimba yake zote tatu tushatoa. Sasa namsaidiaje?
Najua bado sijakuelewa.
Yaani alibeba mimba. Mimba zote anazobeba zinatoka. Alionayo sasa hivi ni mimba ya tatu.
Itakuwa kuna jambo hapo.
Mimi nimeangalia.
Vipi dawa za kienyeji anatumia au?
Yaani hapo ndo sijajua. Sio anatumia, sijui hamna. Hata akitumia dawa ya kienyeji yako na wote sio wanatumia jamani. Nimeona kuna matatizo hapo. Ila sina cha kumsaidia zaidi.
Itakuwa ni changamoto tu za maisha.
Labda.
Labda asikate tamaa.
Sawa.
Sasa unajua nini? Nilikuwa natoka hivi, ngoja kwanza nifike sehemu fulani.
Haya.
hivi nini mpaka kimesababisha imetoka leo?
Mimi sijui nimeona imetoka.
Maana nimekuacha salama na ulikuwa mzima wa afya. Sasa nini kimetokea?
Tumbo limeanza linaniuma, baadaye nikaona inatoka.
Sasa jamani, Mungu wangu, nini nimekosea? Pole.
Asante.
Lakini pia kuna kitu sijakielewa. Utakuwa umeanguka ukanificha.
Hapana, sijaanguka.
Sasa hapo hivi nini?
Hapana, sijaanguka.
Basi mpaka nasikia kichwa kimevurugika hapa.
Yay! Jegele jegele yo. Yesu anasema acheni watoto waje kwangu. Aya.
Odi.
Karibu sana. Yesu anasema acheni watoto waje kwangu, akanana. Aya. Semeni shida yenu.
Sasa mganga, nimekuja hapa nimemleta rafiki yangu.
Sawa.
Ana matatizo.
Sikiliza, sema shida yako.
Shida yangu natoaga mimba.
Unasemaje wewe?
Mkuu, kuna kijana ameingia kwenye himaya yetu.
Nani huyo?
Sijamjua vizuri.
Unajua kiengeni kwake?
Hapana mkuu.
Nakupa kazi. Mfuatilie ujue alipo ili aweze kupata cha moto.
Sawa mkuu.
Naomba msaada wako mganga.
Tatizo limeisha hilo. Sikiza kwa makini, nakupa hii dawa. Hii dawa kila unapotaka kulala jioni za usiku unajipaka, unachanganya kwenye mafuta. Unanisikiliza?
Sawa mganga.
Hii hapa. Wewe shika vizuri dawa. Shika mikono miwili. Wewe ambao unaogopa. Muone kwanza. Tembea!
Awe.
Pashani. Bali mimi ni kibarua, nimekufikisha tu ujumbe afu narudi.
Wewe unashindwa. Anaondoka hivi hivi na mimi nafuata.